Tukija kwenye swala hili, umetoka kuzungumzia swala la kuwekewa vizingiti baadhi ya wasanii, lakini sasa hivi kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba kuna wasanii ambao hawapewi airtime, wanashushwa ili mradi wasiweze kuwa wakubwa Tanzania. Hilo ni swala ambalo linazungumzwa sana, labda haina maana sana nikisema ni wafiche, sababu watu wanawajua. Hapa namzungumzia Nandy na Zuchu kutoka WCB. Ni watu ambao watu wanacompare sana kwenye media na mitandao ya kijamii. Kama kuna figisu ambazo zinasemekana kama inatengenezwa ili mradi Nandy asiweze kufika sehemu fulani, ainuliwe Zuchu. Hii wewe ni msanii, hili unalionaje kwa upande wako ukiwa kama mtu ambaye unauelewa vizuri tasnia ya mziki wa Bongo Flava?
Mimi naamini mziki hauwezi kukosa changamoto. Chachu ya mziki ndio inaufanya mziki unakuwa kwenye top level. Sasa zisipokuwa hizo chachu na hayo maneno, pia mziki utaonekana umepoa. Lakini masuala ya kushusha na kupandishana, nafikiri nishaongea hapo mwanzo, yani kwamba ni vitu ambavyo vipo kwenye mziki wa hapa Bongo. Yani kwamba mtu hawezi kuacha kumpambania msanii wake wakati yeye anawekeza hela nyingi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama yule ambaye anazungumziwa kwamba wanataka wamshushe ili wawe juu, ni yeye pia kuongeza juhudi ili akae juu kuliko kuonekana kama ataona wao wanavyosema ni sahihi au yeye mwenyewe, kwa sababu ujue mtu anapokuzungumzia, kama mimi najizungumzia mimi, kwa sababu najua nyuma ya kamera kuna vitu vinaendelea, natakiwa nipambane navyo. Ndio maana nikakwambia mziki wangu mimi sihangaiki tena kumpelekea mtu, kwa sababu yashakuwa mazingira ya kuonyesha kwamba unampelekea mtu na bado umehangaika, umetumia nguvu, wewe unaona kama ni content, lakini yeye anachukua na anaweka kapuni, alafu na ngoma yako hauioni kwenye TV, hauioni wapi, na ukipiga simu inabidi kuna mtu anakukatia, yani kwamba bana mpotezee bana ngoma ambayo nasioni. Sasa mwisho siku ni sio vizuri kama unamkimbiza mtu ambaye yeye hana time na wewe. Hizo harakati haziwezi kuacha kuwepo. Kama ulivyosikia alikuwepo Nicki Minaj akaja Cardi B. Zipo, lazima zinakuwepo hizo harakati, na naamini ni moja ya kutengeneza biashara, moja ya kuwaweka watu waweze kuwa na ile motivation, yani motisha ile ya kuweza kujua sasa nani atakuwa bora. Kwa hiyo inatengeneza zile brand zinatengenezwa kwa mashabiki, kutoka kwa mashabiki inapoenda kule watu wanapokuwa wanaona kama ni serious, basi iwe biashara, na kila kitu kama ni biashara na kinaingiza hela, sidhani. Lakini kama nyuma ya pazia, sidhani naweza kumzungumzia msanii kama Nandy au Zuchu. Wao wanajua nini kinachoendelea kuliko mashabiki wanavyoongea tu kwa kile wanachokiona mtandaoni.
Nataka kuelewa kwamba kwa Q-Boy umewekeza hasa wapi kwa kati ya mziki wako ama kwenye mambo ya fashion?
Mimi fashion ndo maisha yangu, yani mimi naishi na fashion. Mimi hata ukija nyumbani utakutana life yangu ni fashion, kwa sababu nime growing up in fashion, kudesign na vitu kama hizo. Lakini pia fashion ile ile ndo inanipatishia pia kipato ambacho mpaka leo unanikuta nipo Sweseka. Nimekuja Sweseka hapa kufanya ngoma kwa sababu new next project inatokea Sweseka hapa, Sweseka Record. Naamini kidogo nachokipata kupitia njia ya fashion na design ndo nawekeza kwenye mziki. Kwa hiyo ukiachana na mziki pia mimi ni mfanyakazi ambaye napambana, nafanya kazi nyingine pia, na sio hivyo tu, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi za mikono, nafanya vitu vingi sana.
Kwa kuwa kuna maneno yalikuwa yanasemekana chini kwa chini miezi mingapi iliyopita, kama kulikuwa kuna ile design ya karibu fulani kama kutaka tena kurudishwa ndani ya Wasafi. Hii ilikuwa ina kitu gani ama kulikuwa kuna ashiria gani? Kwa sababu ni maneno ambayo yalikuwa yanasemekana, lakini baadhi ya watu pia waliona kama kweli, kwa sababu unaweza kupata mwaliko ya mtu ambaye uliwahi kualikwa kwenye miaka 10 ya Platinum ambayo ilifanyika kule Kigoma. Kwa na mmoja wa mtu ambaye ulialikwa. Hii unaweza ukaizungumziaje?
Hii imekaa vizuri kwa sababu ukizingatia mimi WCB ni moja ya familia yangu. Ni watu ambao ni familia yangu. Ukiachana tu na kuwa na lebo, ni watu ambao niliishi nao, nilikula, nilivaa, nililala kwa kusapotiwa na wao. Kwa hiyo sioni kama kuna maana kubwa sana Ya kutokurudisha fadhila au kushukuru. Ila maisha yanavyokuwaga na kama ni cycle, unaweza kujikuta Sinza alafu wenzako wakawa wapo Kinondoni. Kwa hiyo mimi toka nilianza tu kufanya harakati zangu, mimi na life yangu au na maisha yangu ambayo napambania, mara nipo South, mara nipo hapa. Kwa hiyo sikutaka tena kuacha kile nilichokuwa nafanya ili niweze tena kwenda kwenye harakati ya, lakini ni moja ya familia yangu, naenda narudi, ila kama nilivyosema hapo awali, nimejifunza vitu vingi kwamba niishi low profile, yani ninachokifanya kiwe private kuliko kuanza kukitangaza na kabla sija kiintroduce. Umeona? Ni ndugu zangu, tupo nao na tupo vizuri na hakuna tatizo lolote.
Na mawasiliano wewe na Platinum yako vizuri?
Tupo vizuri kabisa. Yani mimi nimesema wale ni familia yangu, ni moja ya familia yangu, yani kwamba ni sehemu mpaka sasa nikisikia yani kwamba leo nataka niende nikale usafini. Kwa hiyo sasa na
Unajua Q Boy, mimi nimekuuliza kitu hicho kwa sababu kwa sababu mimi naelewa wewe ni mwanamuziki na una kipaji, una uwezo. Lakini unapozungumzia Wasafi nimekutaja hapa pia kwa maana umetoa nyimbo tena sio moja, kama tatu hivi. Kija kuanzia Kongolo ambao umetoa miezi 6 iliyopita. Lakini wale wana media, lakini sijaona nyimbo ikiwa inapigwa pale, na ndio maana nimekuuliza hivyo, kuna ushikaji gani pale?
Sasa unajua sheria ulizokuwa nazo hutakiwi ukapange sheria sehemu ambapo sio kwenu wala sio kwako. Umenisikia? Wale wana sheria zao na process zao. Kwa hiyo ukiona nyimbo yako haijapigwa, inawezekana haina vigezo au haina zile element ambazo wanazozitaka wao kwa kuweza kupigwa. Na siamini kwamba ni nyimbo yangu tu, zipo nyimbo nyingi ambazo hazipigwi na zinaenda pale Wasafi. Naamini hawezi kujua tatizo ni nini, hawezi kujua kwamba haikupigwa ni kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi huwa siharaki kumjaji mtu, na harakia kusema mimi nachokiona, ila siwezi kumhukumu pia yule anaipiga ngoma, kwa sababu ngoma yangu mimi haijafikisha kile alichokuwa anataka, kwa sababu huenda yeye alikuwa anataka kwamba ngoma ambayo anaitaka kupiga itakuwa kwenye mzunguko wa vitu kama hizi. Kwa hiyo mimi nimekuja na ngoma ambayo ni tofauti. Kwa hiyo siku itakuwepo ngoma ambayo ni sahihi, wanaona wanaweza kuipiga, wataipiga tu, na hapo tukua lawama zozote, kwa sababu zipo ngoma zinapigwa na hawajawahi kupewa complain na mtu yoyote. Kwa hiyo niseme tu, sipendi kuingia kwenye himaya ya mtu na kumpangia sheria wakati alipokuwa anahangaika kutafuta kile kituo na ile redio, sikuwepo. Kwa hiyo mi siwezi kumjaji mtu kwa mali yake ambayo anaifanya. So kama kupiga ni sahihi atapiga, kama kutokupiga sio sahihi ataacha. Ila siwezi kukaa na nimeshika bendera kwamba kwa nini hivi, lakini mi natoaga tu in general kwamba media pia ni moja ya chombo kilisababisha wasanii wengi kukata tamaa na kuweza kufika pale walipokuwa wanatarajia kufika, kwa sababu msanii ukiachana na kupewa support na mashabiki, media ndo kitu cha kwanza kinaanza kutoa support. Kwa hiyo ukiona wakupi support, hawezi kukaa ukalalamika, tafuta njia yako. Ndio maana nimekuambia mimi nimetafuta njia yangu ya kwenda YouTube. Atakayeweza kubahatikiwa kuingia pale akagusa akasubscribe atakuwa ni wangu. Yule ambaye hatoweza, nitafanya tena harakati, labda hii ngoma hata nielewa, nyingine atanielewa. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa kupambana. Naamini kwenye ugumu kuna wepesi pia, Mungu anasema.
Wapo wasanii ambao nimekutana nao kupiga nao story kidogo, ambao wa kitambo kidogo huwa wanalalamika sana kuhusu mambo ya YouTube, mitandao. Wengine wanakuambia da, yani mimi tangu nianze kufungua akaunti yangu kuanza kupost nyimbo yangu sijaona hata hela ya YouTube, sielewi inaingiaje. Mimi nataka kukuuliza kwa upande wa Q Boy Msafi, YouTube yako umepost kazi zipo ambazo zimetembea sana. Nataka kuelewa YouTube iliwahi kukulipa kwenye ngoma ambazo unazipost na vitu ambavyo unavipost?
Kiukweli changamoto za kwenye YouTube ni nyingi.
Ni nyingi, mimi naweza kulalamika. Moja ya malalamiko yangu ambayo ni makubwa sana ni ngoma wale. Ngoma mimi nilifanya nao kazi, lakini nimechukuliwa pesa yangu nyingi sana ngoma. Nilikuwa na miaka 3 sijatoa hela yangu, lakini imeenda nikaonekana kwamba nitoe akaunti yangu ngoma. Akaunti yangu mimi nimeitoa ngoma kwa sababu nilikuja kuona kwamba bado nipo mtumwa kuwatumikia watu. Mimi natafuta, nahangaika, naweka content, naweka video kali, lakini wao ndo wana collect hela. Wakati nataka ku collect hela naambiwa excuse nyingi. Pia na wale ambao wanaosimamia system ya kutusababishia sisi tupate hela, pia na wenyewe wanatuweka kwenye wakati mgumu. Sasa unakuja kuona kwamba ya nini ukae unamfaidisha mtu na wewe ni bora tu account iwepo hapo. Ndo nimeanza upya pia kuipambania na nini na vitu kama hizo, ndo nimeanza kutia content. Lakini content pia ndo nikasema nyuma ya msanii pia kuna vitu vingi watu hawavijui, lakini na siwezi kwenda kila sehemu nikamwambia bana, hivi mnajua ngoma zangu zimechelewa kwa sababu siwezi kuweka YouTube. YouTube ni hivi na vile. Lakini kuna vitu vingi tunahitaji kusimamiwa kama wasanii na kupata watu wa kututetea, kwa sababu nyuma yetu pia tunadhulumiwa, na kuna wengine tunanyamaza, na kuna wengine tunamwachia Mungu vile. Lakini moja ya fitna na kutengenezewa ubaya ni kuona unapambana kwa unachokipambania alafu kisikupe malipo. Kwa hiyo mwisho wa siku unafikia mwisho wa kusema ukate tamaa, na unaweza kukata tamaa alafu ukaanza kuingia kwenye kazi nyingine ambazo zinakuwa sio sahihi. Ni kazi ambazo zitakufanya uwe katili, uwe mtu mbaya, kwa sababu hukupata support kwa kile ulichokuwa unakifanya ambacho kilikuwa ni halali. Kwa hiyo imani inakupeleka uanze kufanya unyang'au sasa, kitu ambacho sio kizuri. Ila niseme tu kwenye harakati za mziki hizi changamoto hazikosi, na wale unaoona wapo juu sana, wapo juu kwa sababu walikutana na, inawezekana hichi ninachokuhadisia mimi kwangu kwao ni kidogo sana, washakutana na vitu vingi. Lakini ni kujitahidi kuwaambia watu ambao wasiojua picha ya nyuma ya pazia kwamba nyuma ya picha kuna vitu vingi ambavyo wasanii wanahitaji msaada. Yeah.
Yeah. Top Level TZ bado naendelea kupiga story na Q BOY MSAFI, mmoja kati ya mshikaji ambaye anapambana sana kwenye mambo yake, kwenye fashion, kwenye mziki. Naendelea kupiga naye story kwa sababu na vitu vingi sana vya kumuuliza.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.